Zangu, ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Katika siku hii muhimu, naomba mridhie nitumie dakika chache kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha matumizi ya gesi ya kupikia. Sio siri, Mheshimiwa Rais ndiye aliyeleta hamasa kubwa sana ya kuongeza matumizi ya gesi ya kupikia. Wote mnatambua mwaka jana wakati wa mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika Dubai, Falme za Kiarabu tarehe 30 Novemba mpaka 12 Disemba 2023. Mheshimiwa Rais alizindua programu ya nishati safi ya kupikia ya kusaidia wanawake barani Afrika na hivyo kuwa champion wa ajenda ya nishati safi ya kupikia barani Afrika. Kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais za kuendeleza nishati safi ya kupikia barani Afrika, Mheshimiwa Rais alialikwa na Taasisi ya Kimataifa ya Nishati kuwa mwenyekiti mwenza katika mkutano wa wakuu wa nchi kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika uliofanyika Paris, Ufaransa tarehe 14 Mei 2024 katika ukumbi wa UNESCO, na mimi Mungu alinijalia nilikuwepo pale. Katika mkutano ule, wenyeviti wenza wanne waliamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, akiwemo waziri mkuu mmoja, lakini vile vile na rais wa Benki ya Afrika. Akiwa mwenyekiti mwenza, Mheshimiwa Rais aliongoza mjadala kuhusu upatikanaji wa fedha, sera wezeshi na ushirikiano katika kusukuma ajenda ya nishati safi ya kupikia. Tanzania iliongoza mjadala wa masuala ya sera na Mheshimiwa Rais alieleza umuhimu wa Tanzania na Afrika kuhamia katika nishati safi. Waafrika milioni 900 wanatumia nishati safi isiyo safi ya kupikia, ambapo alisema ni jambo linalochangia uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Rais alieleza umuhimu wa kupeleka nishati safi vijijini kwa gharama nafuu, ulimwengu kulipa kipaumbele suala la nishati safi ya kupikia na pia kuwasihi wadau kuongeza ushirikiano ili kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais alionyesha umuhimu wa utekelezaji wa sera wezeshi za nishati safi ya kupikia na ujumuishi wa masuala ya nishati safi ya kupikia katika sera za nchi. Kwa jitihada hizi za Mheshimiwa Rais, leo Tanzania inaonekana bayana kuwa kinara kupitia sera mbalimbali na mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa 2024-2034 wenye lengo la kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Ndugu zangu, nimeyasema haya ili muone uzito ambao ajenda hii ya nishati safi ya kupikia imebeba.